Heshima, tubariki unaposikiza Mungu wa mbinguni jamani akutende mema.
Shoka limewekwa tayari kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Shoka limewekwa tayari kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Zaeni matunda mema yenye baraka, zaeni ya heri yanayostahili toba. Zaeni matunda mema yenye baraka, zaeni ya heri yanayostahili toba. Hubiri neno la Mungu, tangaza upendo ndani ya kanisa na nje, waponye wagonjwa. Hubiri neno la Mungu, tangaza upendo ndani ya kanisa na nje, waponye wagonjwa. Zaeni matunda mema yenye baraka, zaeni ya heri yanayostahili toba. Zaeni matunda mema yenye baraka, zaeni ya heri yanayostahili toba. Lugha inayoaminika yatoka mbinguni, ni haleluya kwa watu wote duniani. Lugha inayoaminika yatoka mbinguni, ni haleluya kwa watu wote duniani. Zaeni matunda mema yenye Imani yangu i juu yako Yesu, na mambo yote dunia hii hayatanitisha kamwe. Ninaye Yesu, oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Imani yangu i juu yako Yesu, na mambo yote dunia hii hayatanitisha kamwe. Ninaye Yesu, oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Bwana ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Bwana ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Nilijaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni ubatili tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele. Nilijaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote Wazazi wangu wote walinigeuka waliposikia ya kwamba nimeokoka. Hata marafiki zangu walinigeuka, mimi siogope, maana ninaye Yesu. Wazazi wangu wote walinigeuka waliposikia ya kwamba nimeokoka. Hata marafiki zangu walinigeuka, mimi siogope, maana ninaye Yesu. Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Je, na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Je, na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Je, na wewe dada, kwako unaye nani?
Zaburi 74, tunataka tumzungumze na Mungu na Mungu atuzungumzie neno leo la kufunga mwaka wa 2025. Sasa tunaanza mpya, tukiingia siku hiyo tunataka tuone watu wakibarikiwa, tuone watu wakifunguliwa.
Kitabu ni Zaburi 74, nitasoma. Ee Mungu, mbona umetutupa milele? Kwa nini hasira yako inatoka moshi juu ya kondoo za malisho yako?
Yes.
Ulikumbuka kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilikomboa liwe kabila ya urithi wako.
Yaani alikumbuka hiyo watu walio watupilia mbali. Amen. Yaani tunaomba nasikii. Ndio napoona akumbuke kundi lake, aelewe ya kuwa mwaka huu ni mwaka uliokuwa na taabu na dhiki. Kwa jina la Yesu mwaka mpya atatupa rehema. Haleluya. Taka tuishi kwa mambo inayofanana na Mungu.
Ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, mlima Sayuni ulioufanya maskani yako.
Yes.
Upainulie miguu yako palipoharibika milele, adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu.
Yaani adui amefanya ubaya katika patakatifu. Amen. Adui alijaribu akifanya patakatifu ubaya, tukaona misiba na vyote, lakini nataka nikwambie mwaka huu Yesu wa Nazareti asimame na sisi, hata kama mtu anataka kufa anafufuliwa.
Amina.
Haleluya. Hata kama ameendelea kifo, Yesu atabadilisha. Amen. Taka iwe mwaka wa mtu kujisikia na kujifungua na maisha yake iwe mbele.
Amina.
Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama.
Yes.
Wanaonekana kama watu wainuao mashoka waikate miti ya msituni.
Yaani wako tu kama watu walioinua masoka wakate nini? Mti wa msituni. Amen.
Amen.
Wako kama watu walioinua, kamana kati ya watakatifu palikuwa na vita vikali. Amen.
Amina.
Kila mtu akikaa anaona mambo ni magumu. Haleluya.
Amen.
Ndio unapoona Kristo akikaa mbele yao, waliinua mashoka wako mbele yetu, lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu, mwaka tunaoanza mashoka yao tutawanyang'anya. Roho wa Mungu afungue watu Bwana, kwa maana mashoka yao waliotuinuliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti tunaenda kushukisha chini.
Wanaonekana kama watu wainuao mashoka waikate miti ya msituni, na sasa manakishi yake yote pia wameivunja vunja mashoka na nyundo.
Yes.
Umepatia moto patakatifu pako, wamelinajisi kao la jina lako hata chini.
Yaani hata patakatifu palikuwa na moto, palikuwa na watu wanaona magonjwa na vyote, watu wanaona matanga na maombolezo. Lakini nataka nikwambie mwaka huu Bwana, tunapomalizia mwaka uliokuwa na mateso, mwaka unaoanza watu waanze kubarikiwa, watu waanze kuinuliwa, walio matasa wazae watoto wakalee.
Walisema mioyoni mwao, na tuuangamize kabisa, mahali penye mikutano ya Mungu wamepachoma moto katika nchi pia.
Walisema.
Mali ndio unapoona walitaka waangamize, lakini sisi tupo. Yesu ametuinua, na kila mtu atainuliwa, aliyofungwa atafunguliwa, aliyowekewa mambo mabaya, maubaya utaurudia wenyewe waliokuwekea.
Sioni ishara zetu wala sasa hakuna nabii wala kwetu. Adui alidharau jina lako hata milele.
Hata milele. Adui Ibilisi atadharau jina la Bwana mpaka milele. Tunaotoa Lusifa tena anarudisha mwaka ujao kuanzia saa hii, wakikupea screen macho, Bwana atarejeshea yule anakuweka kwa skrini. Bwana atabomoa yule anayekuwekea skrini. Pesa yako hii itachoma moto. Yesu kuanzia leo.
Mbona unaurudisha mkono wako, na mkono wako wa kuume uutoe kifuani mwako ukauangamize kabisa?
Atoe kifuani mwake aangamize. Mbona alirudisha mkono nyuma? Tunateseka kwa kutoa free macho ya kirejesha. Kuanzia leo hii aliyoenda kwa pesa yake hiyo, Bwana atanyosha mkono juu yake, naye atapigana naye. Amen. Sisi ulio wa Bwana tutarejeshewa amani yetu.
Lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi.
Ni mfalme wetu, anafanya wokovu kati nchi yetu. Ndio unapoona sisi wa wokovu, lakini amesema tumwambie aondoe mkono wake alikuwa ameweka chini, afuatilie hao watu mara moja, nyoka yao yeye iupwe chini. Bwana akachinje na kaende mpaka jehanamu, kwa maana Yesu alienda akamnyang'anya ufunguo. Tunataka aendelee kumnyang'anya ufunguo leo.
Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevunja vichwa vya nyangumi juu ya maji.
Yaani amepasua bahari
Nguvu zako.
akaivunja nyangumi sijui ndani ya bahari. Amen. Nataka nikwambie nyangumi aliyo kati yetu Bwana atamvunja. Nyangumi aliyo kati yetu Bwana anaenda kuvunja huyu nyangumi. Yesu anaenda kubomoa nyangumi na toke kati yetu. Na mwaka huu tunapoanza by influence alone by honor this power glory lamb. Akituma atarejeshewa. Akikunaswa atanaswa. Akienda kwa mganga, mganga atamuua yeye mwenyewe.
Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani au chakula cha watu wa jangwani. Wewe ulitokeza chemichemi za kijito, wewe ulikausha mito yenye maji siku zote.
Aligeuza hata miji na maji siku zote. Yeye ni Bwana. Sasa nikwambie mwaka huu tunauanza. Tumemaliza mwaka leo Jumapili ya mwisho. Tunapoanza tarehe 1, nataka upanga, tupee upanga. Tunaenda kudili na ibilisi. Tunaenda kufufua wafu waliochukua. Wote waliokutokea Bwana ataenda kutenda. Na mwaka wa mafanikio waliofungwa wafunguliwa kwao. Natangaza mwaka wa Bwana.
Wewe ulitokeza chemichemi za kijito, wewe ulikausha mito yenye maji siku zote. Mchana ni wako, usiku nao ni wako, ndio uliofanya mwanga na jua.
Usiku ni wake, mchana ni wake. Yeye ndiye mwenye vitu vyote. Sasa ukitokea usiku akufuate, ukitokea mchana akutwake. Yoyote Bwana atatenda kwa wakati wake na imetimia. Ili tujue Yesu wa Nazareti yupo hai na aokoe watu wake.
Wewe uliiweka mipaka yote dunia, kaskazi na kusi wewe ulizitengeneza.
Yes.
Ee Bwana, uyakumbuke hayo. Adui amelaumu na watu wapumbavu wamelidharau jina lako.
Yaani adui amelaumu kwa maana yeye anaua watu na sisi tunanyamaza. Sasa watu wanadharau jina la Bwana. Nataka kuanzia mwaka ujao, yaani Bwana ainue jina lake juu ili adui muogope, kwa maana adui pia ako chini ya miguu yake. Lazima tumkanyage kwa jina la Yesu.
Usimpe mnyama mkali nafsi ya uhai wako, usiusahau milele uhai wa watu wako walioonewa.
Yaani asisahau haya, asipee mnyama huyo uwezo wake wa kumaliza watu. Mimi naomba msaada wako. Huyo mnyama anyang'anywe uwezo. Roho wa Mungu asimame na zunguka chome miji, hata kama wamefanya nyumba zao na zilipuke moto, hata kama wamepewa pesa zao zote zilipuke moto, kwa maana Yesu mnyama huyo utamnyang'anya mamlaka yake.
Ulitafakari agano, maana mahali penye giza Nchi pamejaa makao ya ukatili.
Yes, mahali pana giza imejaa makao ya ukatili.
Aliyeonewa asirejee, ametiwa haya, mnyonge na mhitaji na walisifu jina lako.
Yaani mnyonge na mhitaji asifu jina la Bwana. Unapoona watu wengi wanateswa, barabara imeua watu, imemaliza, Ibilisi ametega mitego kila mahali. Nataka nikwambie leo hii, aliyokuokoa kufika mwaka huu, tunamwambia mnyama anyang'anywe uwezo na watu wafunguliwe wema yao. Roho wa Mungu atembee katika mikutano akipaka watu mafuta. Vitisho ya propaganda kwa jina la Yesu itashindwa.
E Mungu, usimame, jitetee mwenyewe.
Asimama afanye nini?
Ajitetee mwenyewe.
Kwa maneno ni watu wanakufa, Mungu afanye nini?
Ajitetee.
Tunamuomba ajitetee. Kwa nini anawacha nyoka huyu anaua watu? Asimama afanye nini? Kwa maana hawezi wacha watu wakakufa, watu wakachanganyikiwa, na ibilisi ndiye anachanganya watu. Amen. Anafanya watu wengine wanakosa mwelekeo, anafanya watu wengine wanakosa njia. Nataka nikwambie, pasipo na njia Bwana ataweka njia.
Kumbuke unavyotukanwa na mpumbavu mchana kutwa.
Yaani tutatukanwa na wapumbavu mchana kutwa. Amen. Wapumbavu wanatutukana kwa ajili ya kitu kinapotendeka, wanasema alikuwa anaomba nini? Nasema leo hii kama kuna mtu aliyonaswa na huyo mtu aliyomnasa, leo upanga unaenda kwake leo. Leo upanga unaondoka unaenda. Naomba Bwana anyoshe mkono mara moja, aondoe adui kati ya mkutano huu.
Usisahau sauti ya watesi wako, kasia yao wanaokuondokea inapaa daima.
Pigie Bwana makofi. Inafaa, inafaa, itapaa. Mtaona vile anaitwa Mungu. Mkutano hautakuwa na madharau yenye watu wako naye. Ukitumia mapepo itakoma. Mtu akituma majini itaongea nje ni ya mtu. Nasema nimetuma, nimetuma na inaenda. Umetuma na nani? Itaenda kabla hujaikemea. Kwa maana ushuhuda wa mbinguni utakuwa wa kweli na unaanza katika moto unawaka. Amen. Na Bwana muachilia mkono. Ile mnyama uwezo wake amenyang'anywa. Sasa kuanzia saa hii ni huduma sasa.
Sema asante. Wewe ni Mungu mwenye ushindi na mwenye mamlaka. Tumeanza pamoja nawe Elishadai, umekuwa pamoja nasi mfalme wa falme. Tunashukuru pia katika mwaka mzima umetulisha, umetunywesha Elishadai, umetuvisha, umetupigania na kutukinga Jehova Jireh. Mwovu alipoinuka, Roho Baba ulitupigania, ukatutoa katika makucha na midomo yao Elishadai. Nasi tunasema tu asante Mungu wa Israeli. Ibada hii Mfalme, Jumapili ya mwisho ya mwaka huu Jehova Jireh, tunapoachana katika hali ya mwili, nafsi zetu zikabaki pamoja, ule umoja wa mbingu ambao umetufundisha leo hii, wacha ukadumu pamoja nasi Elishadai. Ya madai na makwazo hiyo kemea, vizingiti vyote Mfalme hivyo kemea. Wacha tuondoke na utukufu huu katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, katika kazi ya mikono yetu, na tufungulie Jehova Jireh makusudi yake yaweze kutimia. Mbingu ikazidi kutunenea baraka tunapofunga hapa chini, kwa jina la Yesu.